Familia ya Mara maarufu imejawa na huzuni mara baada ya kukosa mahala pa kujihifadhi kutokana na nyumba yao kuteketea kwa moto usiku wa manane na kushindwa kuokoa chochote. Mawio tumefika kwa waathirika wa tukio hilo, wameiomba jamii kuwasaidia kwa chochote ili kuwahifadhi katika kipindi kigumu wanachopitia kwa sasa.
Niliposhuhudia tukio, nimelala ndani, nimesikia ninaamshwa moto moto, dula moto moto. Nilipotokea nje, nimekuta moto, nyumba inaungua huko juu ya paa, ni moto mkali. Hilo sikuwa na zaidi lingine, kutafuta chanzo sikuweza kujua kwamba moto huu umetokea wapi. Msaada wangu zaidi ya kelele hamna chochote chengine, kwa sababu sina vifaa vya kuweza kuzimia moto wala kufanya kitu chochote, ni moto mkali. Kwamba ukiingia hata kama mimi mwenyewe naweza nikapoteza maisha yangu. Ninachoiambia kama ina uwezo ni msaada kuweza kumsaidia huyu mtu akaweza kustirika.
Kwa jina naitwa Lawi Saidi. Tunaomba msaada kwa mama yetu aliyomkuta nyumba yake imeungua moto na hakuna kitu alichotoka nacho zaidi ya nguo hata ya mwilini hakupata. Kwa hiyo kelele wetu wananchi, huyu mama asaidiwe, na tunaomba msaada mkubwa tu, kwa sababu hata hii leo hajui chakula, hajui cha kukivaa, hajui pa kulala, na ukiangalia sasa hivi saa 2 na vijana. Kwa hiyo tunaomba msaada wako pamoja Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba sana na serikali kuu kwa ujumla.
Tunaomba msaada, huyu dada ameunguliwa na nyumba yake moto, hakutoka na kitu chochote. Mwenye mchuzi karibu amsaidie, mimi ikiwa ni jirani yake.
Mimi jirani yake naitwa Halima Mohamed. Nimeamka saa 8:30 nimekuta nyumba ishaanza kuungua moto. Sijajua tukio hilo limesababishwa na nini, sielewi. Ila tunaomba jamii tusaidie, imsaidie mwenzetu. Vitu vyake vya ndani vyote vimeungua, hakutoka na kitu hata kimoja. Yaani mwenye mchuzi wa karibu tunamuomba dada aweze kumsaidia.
Jina naitwa Waziri Abdalla, ni mkazi wa Daweni huku, na tumetokea tukio la moto majira ya saa 9 kasoro. Kwa hiyo tunaomba ndugu jamaa na marafiki watusaidie katika tukio hili lililotokea la moto, na hatukubahatika kutoka sisi na kitu chochote. Bahati nzuri au mbaya, sisi hatukushuhudia kitu chochote, maana sisi tunastuka tunakuta moto tayari ushaanza kukoa. Kwa hatukujua hata chanzo kilikuwa nini au ilitokeana na nini, hatukubahatika kwa hilo. Na ndugu zangu wanasoma shule, wameunguliwa na uniform, madaftari, na hawakubahatika kutoka japo na kitu chochote. Kwa hiyo naombea msaada.
Nimepata tokeo la kuungua na moto saa 4 za usiku jana. Hapa nilipo nitoka baada mimi sina chochote ndani nilichotoka nacho. Yupo mwanafunzi hapa darasa la 4 kaungua madaftari yake na moto. Kwa hiyo naomba jamii tusaidie.
Omari Amiri Nongwa, mwenyekiti wa kijiji cha Kilindoni, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza hadi sasa haijajulikana chanzo halisi cha tukio hilo.
Kwa jina naitwa Omari Amiri Nongwa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Niko hapa leo kama unavyoona nyuma yangu hapo imetokea tukio la moto majira ya saa 8 jana usiku wa jana kuamkia leo, lakini moto huo chanzo chake hakijajulikana. Nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji na saa 9:30, lakini kwa mimi ni vile vile nilikuwa nimetoka na kwenda sehemu nyingine katika eneo lingine la mradi. Baada ya hapo hivi asubuhi nimekuja kuwaona wahanga hapa, lakini chanzo kikubwa hakijajulikana. Lakini mama huyu mwenye nyumba anaitwa Fatuma maarufu Muhammad, yeye ndo mwenye nyumba yake, lakini humo wakazi wanaokaa humo ni karibu takriban watano, lakini kuna mwanafunzi mmoja wa darasa la 4 anasoma shule ya msingi Kilimahewa. Hakuna kitu chochote kilichotoka kiukweli. Hasa hapa nipo pamoja na majirani, umekuja kumpa pole na tunahangaika hangaika kumtafutia angalau hali ya nyumba yake ipatikane na nguo na vitu vingine, kwa sababu vitu vyote vilivyokuwemo ndani vimeteketea vyote. Lakini tunaomba wahisani mliokuwepo mbalimbali, wenye mchozi wa karibu, kama tunavyofanyaga siku zote, kutoa ni moyo, tumsaidie. Kiukweli hasa chanzo hakijajulikana.
Ukisema upepo sio, sijui kama ni kweli, lakini ukisema swala la umeme watakuja wataalamu wa umeme wenyewe waje kuangalia, ndio watathibitisha. Lakini kwa mimi kama mwenyekiti wa kijiji sijapata taarifa iliyokuwa sahihi ya chanzo chake, na yeye muhanga huyu aliyepata matatizo haya ya kuunguliwa na nyumba hii, hatimaye mpaka sasa hivi yuko katika maisha ya tabu kiukweli sasa. Lakini nakuombeni wote, ndugu, jamaa, marafiki, tumsaidie. Hali iliyokuwepo sio mzuri kabisa, hakutoa kitu chochote, maana yake kuna dokumenti nyingi. Kwa upande wengine lazima polisi tutakwenda kutoa taarifa, lakini vile vile wenzetu wa Fire walikuja, hawakuwahi kwenye tukio hili kuuzima moto kwa sababu ya sababu mbalimbali za barabara, lakini sababu hizo za barabara tayari zingine tushaanza kuzifanyia kazi katika eneo hili. Hatujafika tu katika maeneo haya yaliyotokea moto, lakini huko nyuma tayari wananchi wako tayari wanafanya kazi yao kung'oa visiki kwa kukubaliana pamoja na mwenyekiti wao wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji. Lakini zaidi barabara, gari ya fire haikufika kwa sababu ya hiyo, na hususani wenyeji wa hapa wenyewe washakuwa sasa hivi hali iliyokuwa inaendelea sasa hivi, kila mara inawezekana leo kwa huyu, kesho kwa mwingine. Lakini kama mimi kiongozi wao wa kijiji na serikali hii sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, naamini kabisa tunaweza tukatatua masuala ya barabara, sababu wananchi wamekubali kwa kauli moja. Lakini tunamuomba Mungu anini tu huyu mama hapa pamoja na familia yake ampe subira, kwa sababu akupata athari ya kimwili, lakini kuunguliwa na vitu vyote kiasi kwamba ulivyokuwa unategemea mwenyewe, vingine vikavichuma muda mrefu, hususani kama na mwanafunzi yupo darasa la 4, kuna madaftari, kuna nguo, kuna vitu chungu mzima, pamoja na familia nyingine. Mimi sina zaidi ya kuomba kwa yoyote aliyekuwa na mchozi wa karibu, basi afike katika eneo hili, na sisi kama viongozi wa eneo hili la kijiji, kitongoji pamoja na kata tunakaa pamoja saa 8 tutajadiliana tulichokuwa nacho, tumsaidie mama arudishe katika hali yake ya zamani.